Leo tumepata wasaa mzuri wa kukutana na ndugu yetu Danzak, na uzuri wake ametuletea ngoma mpya ya Mubashara akiwa na Paso. So tuko nao wote, Danzak pamoja na Paso. Of course Paso atamtambulisha vizuri Danzak mwenyewe, lakini kama tunavyofahamu Danzak amepotea karibia mwaka mzima, amekuja na Mubashara. Alipotea mpaka mitandaoni kabisa. Atatueleza vitu vingi sana. Of course mimi naitwa Elman. We go to go. Yeah. Let's go. Welcome Tanzania again.
Asante sana, asante sana.
Safari ya kutoka wapi?
Hii ilitokea Thailand, nikashuka Muscat pale, nika transit nikaja Dar.
Wow.
Yeah, na kama siku ya tatu leo hapa. Yeah.
Sawa, kwanza hongera kwa Mubashara.
Asante sana. Sema jamaa, jambo limefika mjini huko, kama hujakutana nalo, nitafute Mubashara.
Yeah.
Amefanya ngoma mpya na Paso, video kali sana, ameshoot Jose.
Yeah.
Tumeshoot Zanzibar.
Yeah.
So kama kawaida hatu disappoint.
Yeah.
Na ningetumia tu nafasi hii ku apologize kwa ule ukimya muda mrefu, changamoto zilikuwa nyingi, lakini now we're back. Mambo mengi yatakuja.
Uzuri wake watu wanakufahamu kwamba wewe ni rubani.
Yeah.
Kwa hiyo hauna haja hata ya ku apologize. Unaweza watu wakajua huyo alikuwa anasumbua na mambo ya anga juu.
Yeah, unajua aviation sector ilipigwa sana wakati wa COVID, so kidogo iliturudisha nyuma ki professional wise, kikazi na pia na swala zima la muziki, sababu ili mimi nifanye mambo yaende inabidi mimi nije mnione nipo hapa. Kwa hiyo kama ndege zilifungiwa, ma airport yalifungwa, ndege haziruki, so mambo yalitusimamisha kidogo, tukarudi nyuma kiwango kikubwa sana. Lakini nevertheless tunashukuru Mungu tumevuka salama na tunatazama mbele tunaenda kufanya nini.
Okay. Sawa, before ya kuelezea Mubashara, labda watu wanataka kufahamu safari zako hasa ukiwa kama rubani ni kutoka wapi mpaka wapi? Labda kituo kabisa ni taifa gani?
Niko Muscat, Oman ndio base. Lakini safari zangu nyingi zinakuwa naweza nikasema Indian subcontinent, kwa hiyo Sri Lanka, India, Bangladesh, Pakistan, Middle East kwa ujumla, zote za Kiarabu zile, Misri, Tanzania, Uturuki. So hizo ndo often trips ambazo kwa nafanya.
Yeah, okay. Kwa Tanzania labda safari mara ngapi kwa mwezi?
Yeah, hiyo route hiyo inakuwa ni ya kwangu special, yani kuna nakuwa naminyana sana wanipe, kwa nakuta mara tatu mara nne nashuka Dar. Kwa ndani ya miezi mitatu minne iliyopita nimekuwa nakuja sana, tumeweza tena kurudi kwenye pirika pirika za muziki kutumia ile fursa. Hapo kuwepo hapo kwenye mapumziko nafanya jambo moja au jingine.
Okay.
Yeah.
Labda ubize ukoje wa rubani na kufanya mziki? Kwa sababu kupotea kwa mwaka mzima na tunajua ulikuwa busy na kazi. Ubizi wake ukoje na labda kwako wewe?
Aviation kama nilivyosema ilipigika sana, so mambo yalisimama karibu mwaka na nusu. Lakini iliporudi imerudi na nguvu kubwa sana. Na challenge za Kiarabu zimezunguka Qatar. Na Qatar wana World Cup ambayo inakuja mwezi wa 11. So tumekuwa tuko busy sana kwenye swala la ku establish tena route zote zikae sawa, so watu wengi wanataka kuja. So sasa akasema ubizi wake umekuwa zaidi ya labda mara tatu mara nne ambao ulivyokuwa kabla hata ya corona. Kwa kipindi hichi tumebanwa sana, which is good. Tunafurahi kuona aviation sector ina boom tena. Lakini end of the day pia tuna manage, tunapata ule mapumziko, muda mzuri upo ambao unaturuhusu kufanya mambo mengine.
Sawa.
Yeah.
Now, upo kwenye likizo au ni vipi? Kwa sababu ndo safari ya kuja Bongo.
Nimechukua likizo, niko kwenye likizo, niko hapa kiasi cha siku 10 na nimetia nia kabisa kwa jambo hili, jambo la Mubashara nifikishe kwa watu ambao walikuwa wamenisupport sana na wamenimiss kwa kipindi kirefu, na pia kumpa nguvu ndugu yangu Paso sababu ana mambo yake mengi sana ambayo anatakiwa yaandaliwe yaende mjini. Yeah.
Okay, collab hii uko na Paso ni ya pili.
Yeah.
Kwa nini iwe Paso ngoma ya kwanza ya last time na hii mpya pia Paso?
Ile ngoma tuliachia inaitwa Ipo last year. Video nyimbo ilikuwa kali sana, video ilikuwa kali, lakini tulibidi tu shoot kwa utofauti. Mimi nikishoot nikiwa Muscat na Paso ameshoot hapa Bongo.
Bongo.
And then editing tukafanya juu chini tukafanikisha. Nia ilikuwa ni tufanye media tour, tuzunguke tuje tumintroduce Paso, lakini ndio kipindi kile kawa mambo ya kufunguka. Tulitarajia yatafunguka. So tukajikuta kama ngoma tumeachia, alafu sikuweza kusafiri kuja kupush. Ambayo ilinirudisha nyuma kidogo. Jambo tushalifikisha, limeshafika tayari mjini. Wewe bwana tustopishe. Sasa wacha ile ngoma iende, itakwenda kwa kiasi chake na nimefanya vizuri kwa kiwango chake. Hii safari hii nimesema officially tunam reintroduce Paso. Sasa akasema tuna jambo jingine ambalo ni kali. Ziko ngoma nyingi, lakini mbona Mubashara ni ngoma sahihi kabisa ya kumpresent.
Yeah. Kutoka sasa.
Yeah.
Sawa, una siku 10 kama likizo. Bongo umekuja juzi. Video imefanyika lini na inaonekana imetumia muda kidogo kufanya video?
Video tulishoot mwaka jana, tulishoot mwaka jana mwezi wa 11, shoot Zanzibar. Kwa sababu nyimbo ina mahadhi ya kipwani, tulikuwa na Zanzibar ndio location ambayo itapendeza zaidi. So ukiona tumeshoot kwenye kuna scenery fulani za baharini, kuna scenery fulani za Stone Town kule kwenye visiwa, kuna Nakupenda Island pale. So baada ya kushoot ilichukua muda mrefu sana kuedit. Mimi huwa ninapofanya kazi napenda sana jambo liwe limependeza, linyooke. So kwa sababu ya kwa safari hazikuwa zijachanganya kipindi kile wa 11 12 wa kwanza, Ilikuwa kidogo tuna changamoto ya kuweza kuedit. Kwa hiyo ikabidi na kipindi fulani mwambie director Jose nitumie mimi material yote nitafanya mimi editing huku Muscat.
Oh, kumbe ni fundi pia.
Nikakaa nao nikatumia leo. Unajua ukicheza cheza sana ukiwa unapenda jambo utajifunza tu. YouTube utajifunza hapa na pale. Kwa nikafanya editing mwenyewe kwa sababu changamoto ilikuwa ni siwezi kusafiri kuja kukaa pamoja. Alafu tukamaliza tukaituma video kwa Justin Campos ambaye ni katika wa director na wakubali sana kunipiga rangi. Akanyoosha kabisa ile rangi. Kwa imechukua karibu naweza kusema miezi 3 mpaka 6 mpaka kufanikisha. Yeah.
Okay, sawa. Hapa katikati huu mwaka bwana, bendera zimepita nyingi sana kwa bendera, kuna mapiano, kuna nini, lakini still tunaona Danzak kuna mahadhi fulani ya kipwani pwani umestick nayo, na kwenye mubashara nimeyaona ile kama miduara fulani hivi. Labda ni kwa nini unaendelea kuistiki na hiyo miduara, labda hujaenda na nyimbo ambazo zinaenda na upepo, kwa sababu ni biashara, watu wanaamini.
Unajua inafurahisha kuona kwamba watu wanafanya muziki wa muziki wa wengine. So kidogo. Okay. Inafurahisha kuona kwamba watu wanafanya muziki ya wengine na wanafanya kwa ubora na inakwenda vizuri. Mfano kama Louis ana ile ngoma yake Selema Popo imekwenda mbali sana. So it's good. Lakini pia inasikitisha kwamba tunajisahau kidogo na sisi muziki wetu uko wapi. So kwenye swala zima la why tumefanya hivi na tukufanya vitu vinafanyika na watu wengine, kwa sababu na imani baadhi ya sisi tusipofanya haya mambo tunaweza tukapoteza identity ya muziki wetu wa Bongo Flava. So tuko ni kupigana kuweza kuidumisha Bongo Flava iende ibaki kuwa juu. Kwa tutajaribu kiasi kikubwa sana mpaka huu upepo utapita, ama piano upepo wake reggaeton zinapigwa utapita, alafu tutarudi kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo tukiwa tumeondoka sote, kwa hakuna mtu ambaye yuko kwenye Bongo Flava tutakaporudi. So we hope kwamba wenzetu ambao wanafanya muziki ya watu na wanaifanya kwa ubora wakumbuke pia tuendelee kufanya muziki wetu ambao
Utambulisho.
una nafasi nzuri sana kwenye game.
Sawa.
So let's see. Yeah. Tunaomba watu wapokee mbashara. I'm sure watu wataipenda, especially on the pwani side.
Ishapokelewa.
Yeah.
Yeah, sawa.
Yeah.
Huenda labda una exposure kubwa sana kutokana na mataifa ambayo unatembelea na unausikia mziki wa Bongo Flava unachezwa namna gani, hilo la kwanza. Lakini la pili pia tunategemea labda hii ngoma ambayo umeleta mubashara ni kutokana na exposure ambayo umeipata kwenye mataifa mengine. Huenda ndo aina ya mziki unaopendwa huko, ndio maana umekuja nao.
Unajua niliwahi kuongea kabla nikiwa na wenzangu, wasanii wenzangu, na washauri sana. Kuna nchi za Kiafrika ambazo wanazungumza Kifaransa. Kina Mali, si kina Senegal wapi. Kwa hiyo ameimba muziki ambao imekwenda imehit Ubelgiji, Ufaransa, nchi ambazo zinazungumza lugha ile. Ukizama wa Nigeria na wamefanya muziki ambao umekwenda ukaingia Uingereza na nchi ambazo zinaongea Kizungu, Marekani, kina Davido wameshamaliza. So ukizama sisi huku East Africa tuna historia kubwa sana na nchi za Kiarabu. Kwa nchi za Kiarabu zinaongea sana Kiswahili. Sababu muziki ya Bongo Flava inapigwa sana nchi za Kiarabu. Kwa hiyo umeona kwamba kuna nafasi ya kuweza kuingia kwenye nchi za Kiarabu ambapo nimeshaona wasanii wakubwa kama kina Mbosso wakija Muscat wakiperform, wakiingia Dubai, wakienda. So wale watu wana hamu tu wasikie muziki wetu kwa viwango vikubwa. So tunasema kwamba at this point of time wacha tujaribu ku identify direction tunataka muziki wetu uende. Ningependa sana tu focus na Middle East na hapa Asia, ukisema India kuna nafasi nzuri sana muziki wetu kupendwa ukasikizwa kule. Tukisema tukishindana na wa Nigeria na London tuna challenge kubwa sana. Sasa tuende Ufaransa lugha haziendani. So hapa kwenye Uarabu na Uswahili ni vitu ambavyo vime connect sana.
Okay.
So we hope kwamba tunaweza tukaingia kwenye market ya Uarabu kwa muda mfupi ujao.
Yeah, kuna kipindi ulikuwa na link up kubwa sana na mtu kama Sallam SK, sijajua kama bado, naamini bado ipo, na WCB in general, na aina ya mziki ambao unaofanya wewe una mahadhi fulani kama mziki wa Mbosso, yani kama vile Mbosso anaimba pia mziki ambao unapendwa na nchi za Oman, Yemen, iko Dubai, wapi.
Yeah. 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 Yeah.
Labda tulitegemea baada ya ile link up kubwa sana na WCB kina Diamond kina Mbosso, tulitegemea kuona collab kutoka kwa Danzak, lakini kaja kukaa kimya po, hatukuona mwendelezo wake ukoje.
Yeah.
Labda kwa sababu tumekutana na Danzak, tuambie mwendelezo ukoje na ilikuwaje ile link up, maana ilikuwa kubwa sana.
Kwenye swala zima la relationship, unajua na Salam ni kama brother. So we have that respect for each other na tunaishi vizuri. This time imekuja sijapata nafasi ya kumtafuta, lakini definitely nitamtafuta. And I can go over to his place, tukakaa tukaongea mawili matatu, tuna exchange ideas. Lakini kwenye kufanya kazi tuseme na WCB, of course kila mtu ambaye yuko kwenye game sasa anatamani kufanya kazi na hizi label kubwa ambazo ziko Tanzania sasa hivi. Ni njia moja ambayo inaweza kukupa exposure kubwa sana kwa haraka. Lakini wao pia wana mikakati yao, wana utaratibu wao, kuna level fulani inabidi wewe pia ufike ujiongeze ili uweze kumapproach mtu ambaye yuko chini ya WCB, so mimi nataka kufanya kazi na wewe.
Otherwise wale juhudi zote ulizozifanya kwa muda wote huu zinakuwa zimepotea, kama wanaweza kufunguka kwa mtu yoyote. So I respect ile branding ambayo wamefanya, wameweka, wame raise the bar. Kuna vitu fulani hawezi kufanya na mtu mpaka awe ajifikishe pale. So ikifika time tutafanya, and I think ni watu approachable na tunaweza tukafanya mambo in the near future. For now focus yangu iko kwa Paso Music.
Well, yeah, huko kwa Paso.
Yeah.
Before ya kumtambulisha Paso, labda ni wenzangu pia kama wana swali kwa Danzak pia wajaribu kuuliza. Yo mame.
Tuanzie hapo kwanza, kwa nini Paso? Ngoma ya kwanza Paso, ya pili Paso, Danzak amefungua management au inakuwaje hii?
MMP Music Masterpiece ndio label yetu ambayo tumeianzisha muda kidogo, lakini tulisimama kwa sababu ya COVID. Lakini nao tume re-establish, tuko mbioni ku establish ofisi, studio na team iko, ni watu, ni wana familia ambao tumekuwa tuko pamoja muda mrefu sana. So as a management, hata nikiwa mimi sipo hapa, Paso kwenye mikono mizuri. Paso kama Paso, Paso ni kijana wa Manzese, amekulia Manzese pale, kwa hiyo ameishi maisha ambayo naweza kusema ni yalikuwa na changamoto kidogo. Sehemu anayoishi, maisha anayoishi, hata imekuwa hali yake imekuwa haikuwa ile rahisi, lakini kwa juhudi zake ametafuta njia yote, akanitafuta, akanifikia. Ila attention yangu ilikwenda kwa Paso, aliniomba, "Brother, mimi naomba nikuandikie nyimbo." Wakati wengi sana kutumia ma DM, kutumia message, kutafuta namba yako WhatsApp. "Brother, mimi na ngoma yangu naomba nisikize, nisaidie. Brother, mimi msanii bwana." Unajua Paso kwenda kutafuta kitu tofauti. Mimi naomba niandikie, nikuandikie ngoma. Akamwambia sawa. Akanitumia mashairi, kaandika, afu karekodi ka voice note. Kamsikiza, ah, huyu kijana anaonekana kwa sauti yake tu yuko very very humble. So pale ndo tulipoanza mahusiano na ya kuwa karibu na Paso. Ilikwenda ambaye ikafikia wakati tunafanya ngoma na Nandy inaitwa Nidokoe. Nandy alikuwa ana option ya nyimbo za kuchagua, lakini alikuwa hana uhakika nyimbo gani achague katika nyimbo mbili au tatu ambazo nilimpresent. Akamwambia team, tumuiteni Paso. Kijana bwana, kuna vitu fulani vya kipwani anaviweza sana. Tukamchukua Paso kwenda naye mpaka kwa Nandy, ndio mara ya kwanza tunaonana. Afika pale ikapigwa zile ngoma, Paso akaanza kuimba tu freestyle. Basi Nandy akasema basi hii ndio nyimbo ninayotaka kufanya, ndio tukafanya Nidokoe. Akaishia kuandika pale na akarekodi, na ndio tulipoanza kuona kwamba ana utiifu, ana talent, alafu yuko very very humble, ana nafasi nzuri. Kwa hiyo kuanzia pale tukaishi kama familia kabisa. Na mimi nikija da, hata kama nitakaa wiki siku 10 nitakuwa niko na Paso wakati wote kwenye kujaribu kumuelimisha, kumuelewesha, aone industry ilivyo, aone biashara ilivyo. Unajua wengi wanapenda kuimba na kuandika, ah, mimi nitatoka nitakuwa, lakini unapomuonyesha changamoto zilizo kwenye industry anajifunza mengi. Ndio maana naona lebo kubwa zinamweka sana msanii ndani miaka miwili mitatu mpaka minne mpaka afike. It's very important msanii aelewe kwamba kuna big challenges around it. Usipomuonyesha ile ndio inakuja baadaye hapo unasikia, ah, bwana mimi nataka kutoka kwenye lebo au nataka kunilipisha milioni 100 zote. So, unakuwa hujaelewa hata kabla wakati umejiingiza unaingia kwenye kitu gani. So tukaona kwamba ni mtu tunaweza tukaishi tunaishi kama familia, tunaweza kuwa na ukaribu sana mpaka afika wakati kwa Paso anaingia studio. Paso ana ngoma nyingi sana, sasa hazipungui ngoma 25 30 ambazo ziko tayari. Ana video tayari ambazo zimefika saba sasa hivi Paso. Fika saba ambazo tatu ziko ready to go, zilobaki kama nakwambia video yetu moja inaweza kuchukua miezi 3 mpaka 6 mpaka tu perfect. Kwa lazima editing, coloring, kitu tumesha shoot na hivi tumekuja safari, kabla sijaondoka tuta shoot nyingine. So we hope kwamba Paso ndo anaondoka hivi. Baada ya Mubashara atakuwa na back to back releases.
Naenda mjini.
Mimi na imani na mpredict mpaka mwezi wa tatu, latest mwezi wa sita mwakani, Paso atakuwa kwenye level moja ya kuweza kuaminisha wadau wa muziki kwamba yeye anaweza na ana nafasi nzuri ya kupeleka Bongo Flava akaifikisha mbali. Yeah.
Okay, but before kwenda kwa Paso, labda kwa sababu naamini pia kwenye kushoot video, kufanya ngoma, kuna percentage yako, yani kuna mkono wako, inawezekana hela au nguvu au namna fulani ya kuwekeza. Una mpango wa kuja kumsimamia, kuingia kwenye management yako au ni nini? Kwa sababu unaona pia unataka unamtanguliza zaidi Paso.
Yeah. Tumeweka nguvu nyingi sana kwa Paso, kipesa, kimawazo, kimaarifa, kiconnection. Tumemjengea mazingira fulani ambayo asisahau alipotoka, lakini pia isiwe sababu ya yeye kujirudisha nyuma, kujihisi ana unyonge. Kwa tunajaribu sana kumpa nafasi yake, kwa sababu tunaamini ndani ya very short time Paso atakuwa yuko kwenye position ya Ya kuweza kujikidhi mahitaji yake kupitia mziki. So yeah, uwekezaji ni mkubwa and I believe anastahili na anastahili zaidi ya hivyo, and of course muda unaozidi kwenda tutaweka nguvu zaidi, hali ya kuwa tunaona jinsi gani mapokezi yake yapo kwa wadau. Yeah.
Sawa. Tumintroduce Paso the first time, right? Yo Paso, my brother, welcome.
Asante sana, asante sana. Shukuru sana.
Sisi tumetambulishwa na Danzak kama Paso. Labda wewe pia unaweza ukajiintroduce kiurefu zaidi ili Watanzania waweze kujua jina lako, asili yako na waweze kusupport muziki wako.
Kwa majina kamili mimi naitwa Mrisho Juma Riso. Ni mwenyeji wa Tabora, lakini makuzi yangu yote yalikuwa hapa Dar es Salaam, hapa Manzese. Majina ya usanii ndio hivyo, naitwa Paso Music. Yeah.
Okay, sawa. Tumekuona kwenye collab za Danzak Vofu ya kwanza na hii ya pili Mubashara. Ni tunaamini ni kitu kikubwa sana kwako. Tuambie hustling za kukutana na Danzak na before kukutana na Danzak ulipambana vipi sasa wewe kutengeneza muziki?
Kabla ya kukutana na Danzak nilikuwa nikifanya mziki mtaani tu, kwa nilikuwa msanii tu wa mtaani. Kwa nikifanya mziki, lakini nilikuwa na option nyingi kichwa, najiuliza mziki wangu utawafikiaje watu? Ama je, mziki wangu ni mzuri kuwafikia watu mpaka kuupenda? Kulikuwa kuna watu wamenizunguka, sio wataalamu wa mziki kwa kuimba, wengine walikuwa ni maproducer tu. Wakajaribu kunisogeza kwa namna moja ama nyingine, bwana mdogo wangu, hiki ni moja, hiki ni mbili, hiki ni tatu. Lakini kuna level ilifikia sio kuimba tu studio, inabidi nifike na mimi ni shoot video itoke ionekane. Haya mambo nilikuja kugundua si rahisi tu. Kwa katika kuwaza nafikaje, nikapata idea tu ya kusema kwamba kwani nisianze kuandikia watu wimbo, nikadunduliza pesa zangu kidogo kidogo, nikajaribu kujisogeza na mimi. Ndipo hapo nikaanza nitafuta watu wengi sana, si Danzak tu, tafuta watu wengi sana, lakini mwitikio wa haraka ulikuwa kwa brother Danzak.
Okay.
Kwa nafikiri nilianza kwa kumuona sehemu katika kaso zangu za kutembea tembea, nikamuona, nikajiuliza bro nani, kajaribu kufuatilia Instagram nikampata. Basi na kama nilivyowatumia wengine ujumbe, naye nikamtumia, bwana bro, mimi naitwa mtu fulani fulani fulani, napatikana sehemu fulani, lakini na jambo moja mbili tatu.
Oh.
Kachukulia wepesi sana, nashukuru Mungu, lakini pia nashukuru brother peace sana.
Okay.
Alijibu mapema sana.
Okay.
Kuna wengine DM zile zipo mpaka leo hata kujibu.
Na ulikuwa unatumia DM tu za Instagram?
Natumia DM kwa sababu sikuwa na access nyingine.
Kwa hiyo katika wasanii wote ulipata mmoja tu.
Alijibu bro tu.
Bro tu.
Bro.
Sawa, ulikuwa unaangalia nini kwa msanii before ya kumDM? Aina ya uandishi wake wa nyimbo zake, kuna kitu unaona zinakosekana au ni nini ambacho ulikuwa unawaza huyu anafaa mimi nimwandikie?
Kuhusu kumwandikia mtu ilikuwa sio kwamba labda idea zake zinapea. No, naona na mimi nina kitu kikubwa naweza kumuongezea. Unajua? Kwa mimi mawazo yangu yalikuwa ni katika kutafuta riziki. Kwa hiyo nikitizama huyu anaweza kunipa riziki moja mbili tatu na mimi nikaweza kuishi, nikapata chochote kitu, familia kaenda vizuri nyumbani. Basi mimi nilikuwa ndo wao na DM.
Ulikuwa unajaribu kuangalia msanii gani ana hela.
Kwa na yani kwa mimi nilivyokuwa naona, najua wasanii kwa kipindi gani nipo mtaani. Kwa naona wasanii wote tu wana hela. Sababu siwajui, naona Instagram kwa najua kila mtu hapa ana hela. Kwa hiyo jaribu msanii wote unamjua anajulikana. Nilituma DM kote.
Okay. Sawa. Kwa mwaka umeanza, umekutana na Danzak, right? Na labda hatua ya maisha yako nje ya mziki na maisha yako ya mziki koje baada ya kuanza kufanya kazi na Danzak?
Hatua ya maisha imebadilika sana. Kwanza toka nijuane na bro Danzak, nafikiri nimeelimika zaidi sana. Nimejua vitu vingi sana. Kwa sababu bro sio mchoyo wa madini bana, atakwambia hapa moja mbili tatu. Mwanzo mwanzo kabisa tunaanza kuongea naye nilikuwa nahisi kila kitu ninachofanya nakosea. Maana muda wote alikuwa ananiambia sio hivyo. Lakini ule utulivu pia nishukuru hata nafsi yangu pia, ule utulivu umenifanya nimevuna vitu vingi sana, nimeelewa vitu vingi sana bro, najua vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo nimejaribu, hatua kubwa nilopiga sana mpaka sasa hivi na bro miaka yote nimejifunza vitu vingi sana.
Okay. Sawa, tuna kesi nyingi sana za wasanii wanaoandika nyimbo za wasanii, right? Wanalalamika malipo. Yes, yani malipo mwanangu, unakuta goma limehiti limeenda, alafu mwana akakupata 50,000 tu au 70,000. Hizo kesi zimejaa mzee wangu. Kwa sababu tumekutana na Paso, eh? Umeandika nyimbo ya Danzak na nahisi ya kwanza na ya pili zote umeandika wewe.
Kama sikosei, au utatuambia umeandika ngapi? Yes. Malipo yakoje? Yanaridhisha au ni zile kesi za mtandaoni za uongo?
Mimi nafikiri ni sio upande wote kukashifu kusema labda waandishi, lakini nafikiri mwanzo na makubaliano yenu na nia yako ni nini mpaka unaandika wimbo. Mimi nia yangu ilikuwa katika riziki. Kwa hiyo nilikuwa nakuja moja kwa moja. Nitakwambia kaka, hii hata iende iti ipige milioni 600 sijui 100. Mimi leo shida yangu nataka kiasi fulani ili mali mambo yangu yaende.
Okay.
Kwa hiyo siwalaumu walioandika, wengine hawajapewa hela au wamepewa hela wanaona haitoshelezi, lakini mimi nia yangu, mimi nilidumu na nia yangu kiasi fulani na kitabu.
Kiasi fulani nataka. Ulikuwa unataka shilingi ngapi? Ngoma ya kwanza.
Nafikiri nimesahau kidogo, lakini kuna kiasi fulani nilikuwa na, lakini pia
Wewe ulikuwa na shida ya shilingi ngapi unamtumia msanii? Yaani mimi nipate, achana na hela ambayo kwa kulipa Danzak. Yaani kwa mara ya kwanza ulikuwa unataka shilingi ngapi?
mimi sawa, mimi nilikuwa na mawazo mawili kichwani mwangu. Kama sitapata pesa kwako, kuna nafasi niipate kwenye pesa.
Mimi nazungumzia kwenye pesa.
Kwenye pesa kiasi nimesahau kidogo.
Ah, blaza.
Kweli miaka mingi,
Okay. Danzak ulimlipa shilingi ngapi ngoma ya kwanza?
Hata sijui, sikumbuki. Siwezi kumbuka.
miaka mingi.
Okay, sawa.
Lakini anamuuliza, anaandikia wasanii wengine pia wakubwa wakubwa, tuwajua wanalipa bei gani, mimi nataka kujua.
Yes.
Malipo ya kazi hizi ni za makubaliano.
Wewe unakubali shilingi ngapi?
Milioni 3, milioni 5.
Yes. Kama unatupiga sifuri tupige sifuri tu nyingi.
Hamna, najua.
Ano, yani actually ni nini unajua? Hili ni tatizo la wasanii wengi wa Bongo, Danzak kutotusaidia. Yaani kwa wenzetu nje simple sana. Yaani kwa sababu gani? Inakubrand wewe, pia inakufanya pia kama kiasi fulani wasanii wengi wanaweza kukulipa, unapata access ya wasanii wengi kukutafuta kutokana na kwamba wewe huchaji hela kubwa sana. Au kama unachaji hela kubwa sana huenda pia unakosa wasanii wa kukuandikia. Na ndio maana wasanii wengi hawakukujibu. Unanielewa sasa? Si unaelewa maana yangu? Ukujibiwa kwa sababu uliandika kiasi kikubwa. Unaelewa? Au hukujibiwa kutokana na labda wewe kujiweka kwa wasanii ili wakutafute zaidi.
Mimi nafikiri kwa kuto kujibiwa, nafikiri labda wakuchukulia uzito. Unajua sasa hivi watu wengi wanavoice, umeandika nyimbo gani? Ili mtu akupe sikio, unajua ile umeandika nyimbo gani. Lakini pia hata wao walio DM kipindi hiko wengi, sasa hivi wengi washikaji zangu tu. Na nilikuwa kama story na wadisia bwana niliku DM, ah bwana ulini DM kumbe.
Na bado unaandikia pia.
Of course naandikia.
Malengo yako ni kuwa msanii au kuwa mwandishi wa nyimbo?
Hapana, uandishi na usanii ni vitu vinavyoendana.
Inaenda.
Kwa hiyo kuna watu wengine kama ukifuatilia kwenye game wao nyimbo hawajawahi kuandika kabisa. Kwa hiyo kama mtu hajawahi kuandika nyimbo kabisa, anakuja studio na anakupa ofa nzuri. Anasema bwana nisaidie kazi yangu kuna 1 2 3. Ama nisaidie kazi yangu kuna manufaa 1 2 3 utayapata.
Okay.
Sasa hivi kuna mambo ya haya kama miraba, sema nyimbo ni yako. Nyimbo inatoka lakini wewe percent yako ipo hii hapo utapata hivi 1 2 3.
By the way, hongera sana. Una vipaji vingi, unaandika pia unaimba. Target ni nini? Uwe mwimbaji au uwe mwandishi? Yaani wewe unavyofikiria, kipi kinakulipa zaidi?
Kwenye kulipa mimi nafanya mziki kwa ujumla. Kwa hiyo zote zinaweza kuwa part zangu. Naweza kufanya vyote kwa sababu mwisho wa siku vyote sasa hivi vimekuwa ni riziki.
Ni riski.
Ni katika makubaliano tu.
Okay.
Basi mimi naweza kufanya vyote.
Nani mwingine umemwandikia nyimbo mpaka sasa baada ya Danzak kufanya naye kazi, labda watu wamekuona na wamekuamini?
Nafikiri nimeandika nyimbo nyingi, nyingine hazijatoka lakini nilishiriki.
Okay.
Kwa mfano kama nyimbo iliyotoka Mimaz na Mario,
Oh. Inaitwaje?
Lala, nilifanya mule, nilifanya verse ya Mimaz tuliandika pale.
Lala. Oh, okay. Mkono wako ule mwanangu. Ah, okay. Wow, nice bro. Unaona sasa? Nyingine labda ambayo bado hajatoka msanii gani?
Nilifanya kazi na wasanii wengi.
Okay.
Hizo kwa exclusive hizo.
Exclusive.
Nafikiri zitakapotoka wenyewe wataongea, ama zitakapotoka mtaona tu.
Sawa, waambie Watanzania nini unataka wewe kama Passo.
Kwa Watanzania kikubwa naomba sana support. Mimi ni msanii mpya, msanii mchanga kabisa, kijana wao kutokea mtaani. Kazi ndo kama hizi zipo kama hizi mubashara, wengine kutafuta kote, lakini pia kazi nyingi kali zipo, zinakuja nyingi sana. Kama ulivyosikia alivyosema mkubwa hapo, video zipo, audio zipo kali. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikuwa naomba sana support na muendelezo ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, plani zipi na Danzak labda mmeongea, kwa sababu yeye amegusia kidogo, tuje kwako pia.
Mnafanya kazi, atakusimamia, atakuwa labda atakuwa kwenye lebo yako, kama nasema wasanii wengi sana wanaanzisha lebo, au mnafanya kishikaji tu kwa sababu shehe kuandika ngoma basi amekuamini hivyo yani.
Mimi nafikiri ningependa nijibu. Plan tu ni kubwa sana. Mungu asaidie.
Hapo hujatujibu lakini.
Ningesema ninaomba ni majibu hivi. Plan ni kubwa, Mungu atusaidie. Kabisa.
Uoga uoga bado upo, waamini wao mambo atanikata.
Hamna kawaida.
Yeah.
Tumalize. Ulikuwa na marafiki wa kike ambao sasa hivi wana marafiki ambao urafiki umezidi zaidi. Unaichukuliaje hiyo kwako ni sawa tu?
Moja kwa moja Wema tu, tusizunguke sana.
Mimi rudia swali, sijaelewa.
Rafiki yako wa kike kuwa na rafiki mwingine ambaye urafiki wao umezidi, yani ni mpenzi wake.
Na tulihisi wewe ni mpenzi wako.
Hii nadhani ni story ambayo ilishapita muda wake.
Imepitaje?
Kwa sababu ni kama alikuwa mtu alikuwa rafiki yako akawa na urafiki uliopitiliza na mtu mwingine. Ina maana rafiki yangu ni mtu wangu, ni mshikaji wangu karibu sana yani, lakini ndio hapo kama unasema mimi rafiki yake, lakini ana rafiki ambaye ana urafiki uliopitiliza, so it's okay.
Wewe kwa maana sio rafiki yako. Yo, by the way, Danzak watu wengi walikuwa wanahisi ana mahusiano na Wema Sepetu, right? Na sasa hivi tunamuona Wema ushikaji na Whozu ndo umejaa mpaka watu wanahisi wako kwenye relationship. Ndio maana tumemuuliza Danzak, iliishaje wewe na Wema na ilikuwaje? Ilikuwa mahusiano kweli uko wana tu wa kawaida?
Hatukuwa wana tu. Wema is a good friend and tumeishi vizuri and for as long as tumejuana tuko vizuri. Mpaka sasa we are in touch. Sijapata nafasi tangu nimekuja, sema nipumzike kwanza kidogo nijaribu kupush jambo la Paso. Lakini nikitulia of course nitamuona. And it would be nice sija kutana na Whozu, so maybe tunaweza tuka marafiki yani.
Fanya collab.
Yeah.
Whozu, unasikia hiyo baba? Baba Lola.
Hey, naweza kama marafiki sote kwa mna noma.
Okay, mara mwisho kuongea na Wema lini?
Fresh. Miezi kidogo naweza kusema miezi kadhaa hivi.
Kwa nini?
Unajua majukumu, kila mtu yuko speed, na namfurahia pia kuona kwamba yuko kwenye mbio za kuzidi kujenga brand yake. Matukio tofauti kama mfano the application itself ile Wema Sepetu, kuku Wema Sepetu ambayo pia tulifanya. So it's good kwa mtu wa kike ambaye anajaribu kutafuta riziki kwa kutumia jasho lake. So
Okay, what do you feel kwamba ule ukaribu nao wewe sasa hivi hautakuwepo, yani kama ulikuwa unaenda kwa Wema unalala hata kwenye mapaja nini?
sasa unataka urudi vipi vipi? Wewe sema wewe, mimi nitajaribu kutekeleza. Yeah, no, she's my good friend and at this point of time namtakia kila la kheri and I salute her efforts.
Okay. Okay.
Yeah.
All in all maisha yaendelee na furaha. Danzak, kwa kumalizia bwana, si tutajie wewe exposure, unajua sisi tunasikia story nyingi sana za nje. Tuambie labda ngoma gapi ambazo zinasikilizwa sana nje na ni wasanii gani ambao labda ina inspire vijana wengi.
Kusema kweli ngoma ambazo nimezisikia nje, nikizungumzia labda niko Europe, labda niko Istanbul, tuseme Uturuki, Dubai, Thailand, Bangkok. Kama utasikia nyimbo ya Bongo Flava basi utasikia nyimbo ya Diamond. Kusikia ngoma ya mtu mwingine ni vigumu sana. Mara chache pia nimesikia nyimbo ya Louis, Selema Pop ambayo inanifurahisha sana kusikia vile. Na pia nyimbo ya Marioo, Bia Tamu imepenya nchi za watu. Kwa hiyo inafurahisha, lakini ukitizama hizo ni labda hizi ni ngoma labda tatu kati ya ngoma 100 ambayo zinatakiwa ziwe na nafasi. So naweza kusema tu kwamba bado tuko nyuma sana. Huwezi kucompare kabisa. Wa Nigeria wamedominate, wa West Africa wamedominate hii market. Ukiingia ile club pale unaweza uka vibe all night, hujasikia hata amapiano hujaisikia. Yet hapa kwetu sisi tumeivaa na tunaipeleka mjini. So lazima tufunguke kidogo, tufungue masikio na macho, tutazame nchi za watu. What are they playing and why are they playing what they are playing? Kama kuna sehemu sisi tunafeli basi tujiboreshe. Lakini with time I believe, kama unavyosema ni upepo utapita, tutarudi kwenye track yetu na tutaanza tena kufanya vitu kwenye mstari ulionyooka. Yeah.
Sawa, ni hapo hapo Danza kidogo. Wanaamini wengi lugha inakuwa shida sana kwa wasanii wetu. Lakini kama nyimbo zimehit kama hizo na zimeimbwa Kiswahili, it means sio lugha. Hem, tuambie wewe shida iko wapi?
Lugha sio shida. Kama msanii kama Mbosso nyimbo zake zinapigwa sana kwenye maharusi nchi za Kiarabu. Huwezi kuenda kwenye harusi ya Dubai, Muscat, Doha, Bahrain ukose kusikia nyimbo ya Mbosso inapigwa. Ni lazima utakutana nayo. So lugha sio shida, watu wana vibe, tunajua nyimbo ni nzuri, tunasikiza. Sisi tunasikia nyimbo za Walatino, watu elewa tunaongea nini na tuna vibe nazo.
Mimi nilivyoanza nilivyorudi kwenye Bongo Flava 2018 nikaachia nyimbo yangu ya kwanza Falling. Nikaimba ile Falling kwa Kizungu na nikaandika maneno machache ya Kiswahili. Basi nilipigwa sana mawe hapa nyumbani kwamba wewe vipi unakuja na mziki wa Kizungu. Haikuchukua hata miezi 6 au mwaka ndani yake tumeanza kumsikia Diamond, Harmonize, unaanza kutia tia mayai kidogo kwenye nyimbo zao.
Kiingereza.
Sasa hivi wengine wanatoa album nzima, mtu analazimisha Kiingereza. So unajua mabadiliko ni muhimu, we have to go, lakini tusilazimishe, kwa sababu tunapolazimisha tunakuwa tuna fail. Kama if you cannot do it kwa ubora ule, basi bora ufanye kwa ubora wako wewe ambao umeuzoea. Unapolazimisha, unajua inakurudisha nyuma. So I think tubaki kwenye lugha yetu, tunaweza tukatupia maneno mawili matatu ya kuacha tu watu waelewe kwamba kuna kitu gani kinaendelea hapa. Kama sisi tunavyo vibe na nyimbo za Nigeria, hata hatuelewi jamaa anasema nini, tunaenda nazo. So lugha sio shida ya.
Sawa, tumalizie basi kidogo na mubashara kidogo tu. Tupigie vitu vya Kiarabu vya pwani pwani kidogo miguu.
Mubashara lengo lake hasa ni ku penetrate kwenye coastal regions, kwa nikizungumzia Lamu, Mokowe, Malindi, Mombasa, ukija huko sijui Tanga, Pangani, Dar huku Zanzibar.
Zanzibar.
So this is where we really want Mubashara iende. Kwa tumejaribu kuandika kwa lafudhi fulani hivi, maneno fulani yamechaguliwa kabisa ya kipwani, na pia tukaweka maneno ya Kiarabu mawili matatu. Mfano kuna maneno kama shababi, maneno ya Kiarabu lakini kwa Kiswahili pia linatumika, kuna ya habibi mle ndani. So wacha nisiwamalizie utamu watu, kitoka hapa nenda katafute Mubashara Danzak featuring Paso, mtupe support mdogo wangu Paso afike duniani na ana mambo yake ambayo yatakuja atakuwa mengi makubwa sana, mtafurahi.
Pia Danzak anahitaji kwenda pia duniani.
Sisi unajua tulipofika pia tumshukuru Mungu tumefika hapa tulipofika. It's important pia ushukuru, appreciate kama wewe tumekupa this much mileage na uweze kumpa mtu mwingine nafasi. Kwa mimi kisema mimi nataka Danzak kaendelee kwenda tu, nitakuwa namrudisha nyuma Paso. So mimi hapa nilipofikia nadhani ni kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kusukuma vijana wenzangu. So tuko pia kwenye pilika pilika za kutafuta wasanii wengine wako wawili watatu tunafanya nao kazi. All in all tunajaribu kutafuta talent ambayo inastahili kufikishwa, ambayo itakuwa ni next generation in Bongo Flava music. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wow. Thank you bro for having us na tunashukuru sana kwa time yako.
Bless sana, mmetisha sana.
Yeah, asante pia Paso na nahisi ushirikiano unazidi.
Tutazidi sana, tutazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Tuko pamoja sana.
Pamoja.
Bless.